Ninajua kuna mtu mahali maisha yake yamekuwa disorganized in a way ambayo anashangaa aanzie wapi na amalizie wapi. Moyo wake unamsuta ndani mwake kwamba anamhitaji Mungu ila hajui aanzie wapi. Akitazama amefungwa na madhabahu ambayo amemnasa na kumfanya captive na kumfanya akuwe atoi ya kumzungusha zungusha hapa na pale kama remote. Maisha ya kwao yamemfanya imani yake kupungua kwa Mungu, kwa sababu anaomba lakini haoni Mungu, ni kama Mungu amemsahau. Mtu wa Mungu, natamani kuzungumza na wewe. Natamani kuzungumza nawe nikuambie kwamba Mungu hapendi watu ambao wanahisi kwamba ni wakamilifu. Mwenyezi Mungu anapenda watu wale ambao wako na changamoto, ambao wanajua ni watenda dhambi, kwamba wamekiri kwamba wewe wenyewe ni watenda dhambi kwanza, na wangetamani kujifunza. Hao ndio watu Mwenyezi Mungu anatamani. Therefore, unaanzia wapi endapo uko mahali moyo wako ama nafsi yako inakusuta kila siku ya maisha yako kwamba umtafute Mungu na hujui uanzie wapi? Niko na ujumbe kwako kwamba lazima uanze kubadilisha njia zako na maisha yako jinsi ulivyokuwa ukiishi hapo awali. Uanze wewe mwenyewe wafahamu yale ambayo umekuwa ukiyatenda. Umefahamu zile vitu ulikuwa unavifanya hapo ambavyo unajua ni dhambi. Ukishaanza kuyabadilisha maisha yako kwa namna hiyo, kwamba ulikuwa msherati, umeamua kuacha usherati. Umekuwa mtu wa ugomvi, umeacha ugomvi. Umekuwa mtu wa hasira, umeacha hasira zako. Unapofanya hivyo, kitu ya pili ni kuanza kutafuta nguvu kwa Mungu, kwamba unaamua ufunge. Mfungo utakupa nguvu na uelewa wa mambo ya kiroho. Mfungo utakufungua katika vifungo vyote ambavyo uko na kukupa alignment yako ya kiroho, kwamba sasa utaweza kuelewa ufanye nini kwa wakati upi, uende wapi, ufanye nini, ufanye nini ili usonge hatua baada ya hatua. Ukishaanza kuwa na mfungo na maombi, mfungo bila maombi ni bure. Ni lazima mfungo uandamane na maombi. Unapokuwa na mfungo na maombi na kujitenga kumtafuta Mungu, Mwenyezi Mungu ataanza kudhihirika katika maisha yako na ataanza kukupa mwelekeo. Kama sio hivyo, mtu wa Mungu, utazidi kung'ang'ana na kujitafutia, kujiwazia, kubadilika na siku zinasonga. Therefore, tazama hayo na ujaribu kufanya hivyo, uone vile Mungu atatenda.